Uchambuzi mpya uliotolewa na UNICEF hii leo unabainisha kuwa iwapo kundi rika la sasa la watoto wa kike milioni 3 lingaliweza kumaliza elimu ya sekondari na kuingia katika soko la ajira, watoto wa kike na wanawake wangalichangia angalau dola bilioni 4 kwenye uchumi wa Afghanistan. Taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo Kabul nchini Afghanistan inamnukuu mwakilishi wa UNICEF nchini humo Dr. Mohamed Ayoya anasema uamuzi wa tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu wa kutoruhusu watoto wa kike kurejea shule za sekondari ulikuwa wa kushtusha na wa kukatisha tamaa. Dr. Ayoya amesema uamuzi huo si tu kwamba unakiuka haki ya msingi ya elimu kwa mtoto wa kike, bali pia unawaweka katika kiwewe kikubwa na hatari ya kutumikishwa na kunyanyaswa, ikiwemo usafirishaji haramu wa watoto na ndoa za utotoni. Sasa huu uchambuzi mpya unadhihirisha wazi madhara ya uamuzi huu kwenye pato la ndani la taifa. Makadirio ya UNICEF katika uchambuzi huu hayakujumuisha madhara yasiyo ya kifedha ya kumnyima mtoto wa kike haki ya elimu kama vile uhaba unaotarajiwa wa walimu, madaktari na wauguzi wa kike na matokeo ya ongezeko la watoto wa kike wasiohudhuria shule ya msingi na ongezeko la gharama ya kiafya kutokana na ujauzito miongoni mwa barobaro. Makadirio hayo pia hayajatilia maanani manufaa mapana ya elimu ikiwemo mafanikio ya kielimu, kupungua kwa ndoa za utotoni na vifo vya watoto wachanga, imesema taarifa hiyo. Hata kabla ya Wataliban kutoa madaraka tarehe 15 mwezi Agosti mwaka jana, Afghanistan ilikuwa ina haha ikiwa na watoto zaidi ya milioni 4.2 wasiokuweko shuleni, asilimia 60 wakiwa ni watoto wa kike. UNICEF inasema ijapokuwa gharama za kutosomesha watoto wa kike na wa kiume ni kubwa kwa kuzingatia kipato kinachopotea, kutosomesha mtoto wa kike ni gharama zaidi. Sababu ni uhusiano kati ya mafanikio ya kielimu na kucheleweshwa kwa ndoa za utotoni na kupata watoto mapema, kushiriki kwenye nguvu kazi, kufanya uchaguzi sahihi kwa ajili ya mustakabali wao na kuwekeza zaidi kwenye afya na elimu kwa ajili ya watoto wao siku za usoni. Uchambuzi unadokeza kuwa Afghanistan haitoweza kurejesha kile ilichopoteza kama pato la ndani la taifa wakati wa kipindi hiki cha mpito na kufikia ustawi sasa bila kukidhi haki ya mtoto wa kike ya kupata elimu ya sekondari. Kwa sasa UNICEF ina haha kufikia barobaro wa kike huduma muhimu wanazohitaji kama vile kinga dhidi ya ukosefu wa damu mwilini, kuwasaidia na afya ya hedhi salama na huduma za kujisafi. Shirika hilo pia linatoa huduma za kuzuia utapiamlo miongoni mwa watoto ambapo katika miezi 12 iliyopita huduma za afya na lishe shuleni zimefikia barobaro wa kike 272,386 sambamba na vidonge vya kuongeza damu mwilini.